na community yetu ya maofisa wetu wa National Police Service na sisi ambaye wote tuko hapa kumpatia heshima zake za mwisho na kumsindikisha, na tunaendelea kufariji familia. Baada ya hayo yote, upungufu mkubwa zaidi itatoka kwa familia. Mzee wetu Salash na familia yako, haswa msichana wetu Naomi, katika wakati wa janga hili la kumzika kijana yako duniani kwa niaba ya taifa letu tukufu la Kenya. Basi tumekuwa hapa mara kwa mara, mazungumzo mengi yamesemwa duniani kwa niaba ya taifa letu tukufu la Kenya. Basi tumekuwa hapa mara kwa mara, mazungumzo mengi yamesemwa, na leo sasa imefika wakati wa awafariji na awatie nguvu. Tunashukuru sana maofisa wetu ambayo mara mingi wanaweka maisha yao hatarini kwa sababu ya usalama. Ugumu, nyinyi maofisa, our uniform officers, tunaelewa shida mnayopitia na changamoto kwa sababu ya kazi yenu na hali ya usalama duniani kubadilika mara kwa mara, na hatutaweza kupata mengi wamepoteza ili sisi kama taifa tuweze kuwa salama. We continue to be greatly indebted to the sacrifice on behalf of our country to the international community, the ultimate price many of your colleagues have paid, including Kaetuai today, profusely for that contribution you make. Your efforts are not in vain. We thank you so much that you are here to make our lives safer. And whatever we can do as citizens, as leaders, we want you to know that you have our support, you have our goodwill, and we are grateful for that contribution you make in security. Wapendwa DIG wetu Masengeli, na tunajua kuna baadhi ya matakwa mmelete mbele zetu na mbele ya serikali kwa kama kupoteza maisha yake, na tukakubaliana kwa kidogo kwamba yeye maneno ya Naomi na ule kijana mwingine Sengeli, kama nyinyi pia wakaniomba, wewe gavana chukua mambo ya maji, labda seneta alisikia nikinong'onezewa hiyo. Seneta, nimekusikia, familia yetu nimewasikia. Kama serikali ya kaunti tutachukua jukumu ya kutoa maji hapa kwa familia hii na community hii. Tunaweza kufanya tu kupunguza maumivu yenu. Tunajua haitoshi, lakini mkubali mchango hiyo yetu kama serikali ya kaunti ya kusaidia na borehole na maji hiyo, na hiyo tutawajibika seneta, muda sio mrefu, ili watu hao wapate afueni na maji hiyo ambayo imekuwa ni moja ya ahadi ama ono kijana Samuel Kaetuai alikuwa nayo, kwa sababu ni kuja kufarijiana, kuja kutiana moyo. Niko na heshima kubwa sana kwenu kwa kunitunuku nafasi ya kuwa gavana wenu, na ni vyema tu niseme kaunti yetu, kaunti yenu iko mkono salama. Tunaendelea kuwajibika ipasavyo kuhakikisha kwamba pengo la maendeleo inaendelea kupungua, uwiano na amani ya watu wa Kajiado inaendelea kuimarika.
Letu la Kenya inaendelea kuonekana. Na nawashukuru sana wana Kajiado, sio kwa kunipatia tu nafasi hii, lakini pia kwa kunisaidia contribution yetu kama mfano ya leo ambaye kijana wetu Kaetuai hapo amekuwa akihudumia taifa kwa niaba yetu sisi wote. Nafikiri wapendwa, sitawachosha zaidi ya hapo, kumwomba kiongozi wetu na rafiki wetu ndugu Kalonzo Musyoka akuje atoe pole zake, alafu turudishe program to the support you continue to give us. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Gavana.